Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza cream cheese nyumbani na kwa kutumia viungo simple kabisa. Na hapo kwenye sufuria langu nimeweka maziwa gallon moja, maziwa ya ng'ombe fresh, lakini unaweza kutumia ya kununua dukani, lakini hakikisha ni maziwa yenye fat, yani full fat, sio yaliyochanganyishwa na maji. Na pia nimeweka chumvi nusu kijiko. Tutakoroga hapo kila baada ya wakati kuhakikisha kama maziwa hayagandi chini. Na tunajaribu kufanya maziwa yafike tu ile kuchemka, lakini yasichemke kamili. Kwa hivyo ukisha kuona mapovu kama hivyo ujue yatakuwa tayari kuanza kuchemka, na kisha kuanza kuchemka kama hivi tu utazimia moto uyaondoshe kwenye moto. Na kiungo chengine tutakachotumia kwenye kufanya cream cheese, nimetumia maji ya limao nusu kikombe. Unaweza kutumia ndimu, pia unaweza kutumia siki, yani vinegar nyeupe. Nimeanza na robo kikombe hapo na takoroga kidogo kuichanganyisha, halafu nimeweka na robo kikombe chingine. Tachanganya, alafu utafunika kiasi dakika 5 mpaka 10. Baada hapo utaona maziwa yameshakatika na tutapata vitu viwili. Hiyo inaitwa curd na hayo maji yake yanaitwa whey. Kwa hivyo mara nyingine unaweza ukapata mapande makubwa makubwa, sio tabu, au unaweza kupata vipande vidogo vidogo kama hivyo pia ni sawa. Sasa hivi tutachuja, na kwa kuchuja unatumia kitambaa hichi kinaitwa cheese cloth, lakini kama huna unaweza kutumia muslin cloth au unaweza kutumia kanga nyepesi safi kwa kuchujia cheese yako. Na kwa vile mimi kitambaa changu kilikuwa kidogo, niliweka kidogo kidogo, lakini unaweza ukaweka cheese yako yote halafu ukaiacha ikajichuja wenyewe kiasi dakika 15 mpaka 20 mpaka maji yote yakatoka. La kama huwezi hivyo, kama mimi nilichuja tu. Na kabla hapo utaweka maji ya baridi ili kumaliza kutoa ile whey inaitwa kwenye hii cheese, kwa sababu inakuwa ni kali kali. Utaitoa. Mimi nimefanya kama hivyo kwa vile kitambaa kilikuwa kidogo na nilikuwa na haraka ya kumalizia cheese nyingine iliyobakia. Kwa hivyo nimeibinya kama hivyo mpaka maji yote yametoka, halafu utaweka kwenye bakuli. Halafu nimeendelea na haya maji yanayotoka humo, kama unajua kuyatumia, yanatumika sana. Mimi huwa natumia kukandia mikate na pia matumizi mengi yanatumika. Kwa hivyo utaisaga kama unataka kusaga kwenye blender au kwenye food processor, na kama umehisi cheese yako ni ngumu kidogo, unaweza ukatumia yale maji kiasi kijiko kimoja. Na pia ni vizuri kufahamu kama kwa kupata cheese creamy creamy ni muhimu sana kuwa na maziwa yaliokuwa yana fat, yani fat ni kama samli, sijui kitu gani inaitwa ni fat, au unaweza kuchanganyisha na heavy whipping cream, yani double cream, ili cream cheese yako iwe nzuri zaidi. Lakini kwa leo mimi sikutumia, nimetumia maziwa tu. Kwa hivyo nimeisaga ndo kama hivyo, alafu nimeiweka kwenye kibakuli na nimepata grams 635, yani pound moja na 7.7. Na cream cheese hii unaweza kutumia kufanyia cream cheese butter cream, unaweza kutumia kwa mkate, unaweza kutumia kwa cheesecake ambayo inshallah nikipata nafasi tutatengeneza cheesecake kwa kutumia cream cheese hii. Utaweka kwenye friji kiasi masaa mawili hivi ijishike, na pia inaweza kukaa kwa muda wa siku 7 mpaka 10 bila ya kuharibika. Kwa hivyo baada ya masaa mawili utaiona cream cheese yetu ilivyokuwa nzuri, imejishika vizuri sana. Na nimefurahi sana kuleta pishi hili kwa sababu najua wengi wenu Tanzania hamupati cream cheese, kwa hivyo nimeona nikuleteni.
Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye ukurasa huu na pia kwenye description box hapo chini.